Sisi kama serikali tunatambua kazi kubwa mnayofanya na dhamana kubwa mnayofanya katika kuelimisha jamii, kuelimisha umma katika kuhimiza upendo na kuacha uhalifu. Mimi siku zote huwa naamini kwamba tukiwa na umma ambao una hofu ya Mungu, unatii maelekezo ya dini yoyote ile, iwe ya Kiislamu au ya Kikristo, watu wakijawa na hofu ya Mungu, uhalifu unapungua sana kwenye jamii. Sisi tuna kazi ya kuhimiza amani, kuhimiza usalama, kulinda usalama, kuhimiza upendo, lakini tunaamini nyinyi mnao mchango mkubwa katika kusababisha kazi yetu hiyo ikafanyika kwa mafanikio. Kwahiyo niwaombe sana mtumie kipindi hiki cha mfungo kuhimiza waumini wenu kuwa watu waadilifu, kuacha uhalifu, kuacha ulevi, kuacha wizi, kuacha rushwa, kuacha uzinzi na mengine yote mabaya, wizi. Hayo yote yanatakiwa yakemewe kupitia katika taasisi za dini au misikiti na mihadhara mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba sana mkaendelee kuhimiza amani, mkaendelee kuhimiza waumini kuacha uhalifu, mkaendelee kuhimiza waumini kuwa waadilifu, lakini mkaendelee kuhimiza umoja, upendo na mshikamano baina ya Watanzania bila kujali itikadi za kisiasa wala dini walizonazo. Sisi sote ni wamoja. Tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhimiza umoja Tanzania. Tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhimiza mshikamano Tanzania, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sisi wajibu wetu na jukumu letu ni kumsaidia yeye katika ngazi hizi za chini kuhakikisha na kwenyewe kuna umoja, upendo na mshikamano. Mwezi huu unahimiza sana kupendana miongoni mwetu na wengine wanaotuzunguka, kushikamana, kushirikiana na kusaidiana. Huwa tuna utaratibu wetu wa kukaribishana na kufutari pamoja, lakini mara zote utaratibu huo umekuwa mgumu kwa sisi kuwafikia nyinyi, kwa sababu wakati ule unasalisha magharibi, ukimaliza unawaza usalishe isha, usalishe tarawih. Kwa hiyo hata kama ungekuja basi utakuja kwa heshima, lakini hautakuwa na utulivu pale. Lakini wengi wa misikiti ya mbali hawawezi kuja huku kula futari wakati anajua atachelewesha tarawih, atachelewesha isha. Kwa hiyo hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikasema basi labda tubadili utaratibu. Lakini pamoja na haya kuna mikeka tutatoa kwa ajili ya madrasa watoto kwenda kusomea. Lakini pia nitatoa boksi 20 za mashafu kwa ajili ya wiki. Ni kipindi ambacho watu wanatakiwa wasome sana Qur'an. Kwa hiyo tunataka kama nimeambiwa mjini kuna misahafu mingi sana, ukiwapa watu wanaweka isomo sahihi. Kwa hiyo tutapeleka kwenye hizo kata za pembezoni ambako hakuna misahafu, watakwenda kusambaza kule.
Mama yangu mtukufu, mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, hili ulilofanya kwa huku alikokuwa anasemea mzee Fikiri, huko wanafanya mawaziri. Shawahi kufika kule, kila waziri anahangaika kuhudumia watu waliofunga, kila waziri. Lakini leo tunakuja kufanyiwa na mkuu wa mkoa wetu.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikaa pale kwenye itikafu kwa muda mrefu sana, lakini waziri wa elimu, waziri wa ulinzi, mawaziri wote wanashughulika kwa muda wa siku 30 hizi kuwahudumia watu waliofunga. Sasa mzee mama naye amechukua elimu hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie sana. Mimi nishukuru sana kwa haya ndugu zangu, shukurani nyingi, wala usione hiki ni kidogo, ni kikubwa sana. Nabii Ibrahim wakati anataka kuadhibiwa kwa ajili ya moto, alikuja ndege na maji yake, akawaambia malaika, akasema ngojeni na mimi nikamwage maji yangu kule. Akasema ni hayo maji uliyoweka mdomoni tu, asema inawezekana ikawa baraka, kumbe yule alikuwa Jibril. Akaenda pale, Ibrahim akawa salama na amani, na moto ule haukumfanya chochote. Kwa hiyo hiki unachokitoa mama, usikione kidogo, ni kikubwa sana mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na vile vidogo unavyovipata viwe vikubwa, na Mwenyezi Mungu afanye kwa hiki kikao hiki cha leo, usiishie katika ngao uongozi huu tu, upande zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mwezi huu mtukufu unatakiwa uishi kwa upendo na amani, lakini mwezi huu mtukufu ni mwezi wa kutoa kama alivyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunaambiwa hivi katika aya zetu za Qur'an kwamba alkayisu man daa nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mtu mwenye akili yule mtu ambaye anatanguliza mambo yake ambayo atamsaidia baada ya kufa kwake. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ashatanguliza, kwa siku ya kufa kwake atakutana nayo siku ya Kiyama mambo ambayo ameyatanguliza, kwa sababu ya mambo haya hayapotei, utayakuta na hatapotea. Alhamdulillah, nashukuru sana kwa yote. Allah akulipe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na akudumishe, akupe afya njema. Assalamu alaykum wa barakatuh.